Kuna huyu binti ambaye ni mwanamitandao kutokea huko nchini Kenya, anajulikana kama Shakila, na juzi kati kama unakumbuka waliingia kwenye ugomvi na mchizi kutokea hapa nchini Tanzania ambaye ni mwanamitindo anajulikana kama Kalisa, ambapo walitupiana maneno kwenye mitandao ya kijamii. Hii ni mara baada ya binti huyo kusema kwamba mwanaume atakapoingia katika DM yake inabidi aje na milioni 1 ndipo aanze kuongea. Baada ya hapo Kalisa alijitokeza na akasema kwamba ye anaongea hivyo wakati amekuwa akimsumbua katika DM. Yani Shakila amekuwa akimsumbua Kalisa kwenye DM na nini na issue kama hizo, umeona. Baada ya hapo walitupiana maneno kweli kweli. Sasa this time around kuna kitu ambacho kimetokea bana huko nchini Kenya ambapo imekuwa trending. Kuna video ambayo inasambaa ikimuonyesha binti huyo akiwa na msanii kutokea hapa nchini Tanzania ambaye anajulikana kama LAVALAVA, kitu ambacho kimepelekea video hiyo kusambaa katika mitandao kwa huko nchini Kenya na kwa sasa imetua hadi huku nchini Tanzania. Pages nyingi za udaku pande zile wameposti video hiyo. Sasa baada ya hapo binti huyo akajitokeza kuzungumzia video hiyo, ingawa hajulikani ni nani ambaye ameisambaza. Shakila amejitokeza na kuzungumza kwamba video hiyo ni ya miaka 2 iliyopita, ambapo alikutana na LAVALAVA na design fulani hivyo alikuwa kama kwenye mahusiano, kwa sababu video hiyo inaonyesha akiwa kitandani kabisa na LAVALAVA akiwa amelala, na haijulikani ni nani ambaye alirekodi, lakini mimi nikiangalia hapa namuona kama Shakila mwenyewe ndo aliyekuwa akirekodi video hii. So Shakila amezungumza kwamba video hiyo ni ya muda mrefu na wasiseme labda ni ya juzi kati na issue kama hizo. Ikumbukwe LAVALAVA kwa sasa yuko katika mahusiano na binti wa kizungu, ambapo tumekuwa tukiwaona sehemu tofauti tofauti wakienjoy na issue kama hizo. Sasa kusambaa kwa video hii huende ikaleta dosari kidogo kwenye mahusiano yake na mzungu huyo, ingawa Shakila ameshajitokeza na kusema kwamba video hiyo ni ya muda mrefu bana. So drop comment yako hapo chini, maoni yako ni yapi? Wewe unafikiria nini kuhusiana na binti huyu? Ingawa Wakenya wamekuwa wakimponda kweli kweli kwamba ni binti ambaye amekuwa akihitaji kulala na kila mwanaume ambaye yeye anamtaka. Unakubaliana na hili? Mimi ni Brands TZ kwenye ENT Entertainment. See you next time.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number regi mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.